Historia fupi ya John Damiano Komba aliyekuwa mbunge jimbo la Nyasa. Utangulizi. Kapteni John Komba alizaliwa Lituhi, Mbinga, katika hospitali ya Kanisa Katoliki Lituhi Alhamisi Machi 18, 1954. Akabatizwa siku ya tatu baadaye Jumapili Machi 21 mwaka huo. Kapteni John Komba alizaliwa katika familia ya watoto saba. Katika uzao huo yeye alikuwa mtoto wa kwanza. Mama mzazi wa Kapteni Komba alikuwa Bi Serafina Fridolin Mahundi ambaye alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanganyika UWT eneo la Bonde la Lituhi. Elimu. Kapteni John Komba alisoma shule ya msingi Lituhi akiwa na umri wa miaka 7 kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 1970. Kapteni John Komba alijiunga darasa la saba mwaka 1969 baada ya kukaa nyumbani mwaka mmoja 1968. Mpaka 1970 Kapteni Komba alirudi darasa la saba huko Songea ambako alikwenda kuishi kwa baba yake mdogo, ambapo darasa lao walifaulu wanafunzi watatu tu, namba moja akiwa John Damian Komba, namba mbili Abdulhamidi Njovu, namba tatu Abdalla Njovu ambao ni ndugu. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari Wavulana mwaka 1971 ambako alimaliza kidato cha 4 mwaka 1974. Kapteni John Komba baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari ya wavulana Songea, alichukua mafunzo ya ualimu chuo cha ualimu enzi hizo chuo cha elimu ya taifa cha Kleruu Iringa mwaka 1975. Akiwa chuoni hapo alishiriki kamilifu shughuli za kwaya na chama cha tano kilimtumia vizuri sana baada ya saa za masomo mpaka alipomaliza mafunzo yake ya ualimu. Kapteni John Komba baadaye alijiendeleza kielimu na kutunukiwa shahada ya kwanza ya sayansi ya siasa na chuo cha Washington DC kilichopo Marekani mwaka 2010 mpaka mwaka 2013. Mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kapteni John Damian Komba alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1976 katika kambi ya Mafinga. Pia chuo hicho kilikuwa ni kwa mafunzo ya kijeshi kwa maafisa wa JKT. Akiwa kambini alishiriki kamilifu shughuli za sanaa hususani mziki. Pia alikuwa kiongozi wa kikundi cha sanaa cha JKT Mafinga. Baada ya kufanya vizuri kambini hapo, kiongozi Moses Nnauye alimchukua na kumuingiza katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania ili aongoze kikundi cha sanaa cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na alikuwa anafundisha shule ya msingi Gangilonga lenye maana ya jiwe linaloongea kwa lugha ya Kihehe, ambayo ilikuwa shule ya watoto wakubwa katika eneo lililoitwa Uzunguni, na baadaye alifundisha shule ya msingi Sabasaba Iringa. Katika shule hizo alikuwa anafundisha masomo ya Kiingereza, Kiswahili, historia, siasa na jiografia. Wakati wa mapumziko, Chama cha Mapinduzi Iringa kilimtumia kufundisha vikundi vya sanaa vya chama. Wanajeshi. Kapteni John Komba aliacha kazi ya ualimu mwaka 1978 na akajiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi hili lilianzishwa rasmi Septemba 1, 1964 na alijiunga na chuo cha kijeshi Monduli tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1978. Hakikuwa chuo cha kijeshi cha kawaida bali maafisa waliochukua mafunzo kipindi cha miezi 6 na maalum, akiwa mwanafunzi wa kijeshi, akiwa kama ofisa wa kijeshi, ofisa cadet. Komba vitani. Kapteni John Komba alimaliza rasmi mafunzo yake Monduli Juni 16, 1979. Kilikuwa kipindi cha vita vya Kagera kati ya Tanzania na Uganda, vita iliyotangazwa na Amiri Jeshi Mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Novemba 2, 1978. Hivyo Kapteni John Komba baada ya kumaliza masomo Juni 16, 1979, siku mbili baadaye, yaani Juni 18, 1979, Kapteni Komba alipelekwa uwanja wa mapambano kule vitani. Kapteni Komba alikuwa na kazi mbili, nazo ni kushiriki katika kumpiga adui na kuhamasisha wanajeshi katika kazi ambayo alianza kuifanya akiwa Monduli. Kazi hii aliifanya akiwa chini ya mwalimu wa idara ya siasa wa majeshi ya ulinzi, Mwalimu Moses Nnauye. Baada ya vita, Kapteni Komba aliendelea na majukumu ya jeshi mpaka mwaka 1992 ambapo mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Ilikuwa ruksa mwanajeshi kuamua. Hivyo Kapteni John Damian Komba alifanya uamuzi wa kuacha jeshi ili aendelee kushughulika na siasa nje ya jeshi. Aliacha kazi rasmi jeshini Juni 16, 1992. Hata hivyo, John alishukuru sana kupitia jeshini. Jeshi lilimuongezea elimu, Ujuzi, ujasiri, ukakamavu na umaarufu aliokuwa nao mpaka alipopatwa na umauti tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2015 na kuzikwa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2015 nyumbani kwake Lituhi. Wanasiasa. Kapteni John Damian Komba hakuishia kuwa kiongozi wa gwaride la chipukizi tu. Mwaka 1974 alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Watano mkoa wa Ruvuma. 1978 mjumbe wa halmashauri kuu tawi la CCM Monduli Arusha. Mwaka huo huo 1978 wakati alikuwa kiongozi wa shina namba 9 tawi la sanaa Lugalo Dar es Salaam. Mwaka 1987, 92, 97 na 2002 alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM. 1988 hadi 89 Captain John Komba alichukua mafunzo ya siasa chuo cha Hermann Martin mjini Magdeburg nchini Ujerumani. 2005 mpaka 2010 alikuwa mbunge wa jimbo la Mbinga Magharibi. 2015 mpaka 2010 mpaka 2015 mbunge wa jimbo la Nyasa, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa na mwimbaji na kiongozi wa bendi ya Chama cha Mapinduzi ya Toti. Hitimisho. Chama cha Mapinduzi na Taifa kimempoteza kiongozi muhimu na shujaa. Mungu ailaze roho ya hayati Captain John Damian Komba mahala pema peponi. Amina.